Hello, habari, naitwa Lilian, naangalia Mkoi TV. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification mbalimbali. Bye.
Mkoi TV.
Majina yangu naitwa Malaika Hassani, ni Mtanzania na pia ni mzaliwa na mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam. Pia nina umri wa miaka 27. Yako mambo mengi ambayo katika maisha yangu nimepitia, nikipata nafasi siku nyingine naweza nikayasema, lakini kwa leo nimeona niongee hili. Ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watatu, lakini mdogo wangu ambaye ananifuata ameshaenda mbele za haki. Nilifanikiwa kusoma elimu ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, lakini nikafanikiwa kwenda sekondari, lakini nikaishia kidato cha kwanza kutokana na moja mbili tatu za wazazi kutofautiana, kwa hiyo tukashindwa kuendelea na masomo. Lakini ndoto yangu kubwa ilikuwa nije kuwa mtangazaji. Baada ya kuona nimeshindwa kuendelea na elimu, basi nikaona nijikite katika masuala ya usanii, lakini usanii wa maigizo. Basi kwa kuna kundi moja ambalo lilikuwepo pale Mwenge, ni kundi ambalo lilikuwa linafahamika sana, lilikuwa linarusha maigizo yake au michezo yake katika moja ya television maarufu sana, sitopenda kuitaja. Na mimi nikawa nimepata nafasi pale, nikajiunga na lile kundi, nikawa nimedumu kwa miaka kadhaa. Lakini ikatoka hapo na mimi huwaga na desturi moja kwamba nikiona sehemu siwezi kupiga hatua moja kwenda mbele, huwaga na achana na hicho kikundi na naenda sehemu nyingine. Basi nikawa nimeondoka katika lile kundi, lakini nilikuwa sijaaga. Nikaenda katika kundi lingine lilikuwa hapo Tabata Segerea. Ni kundi la moja ya msanii mwenzangu ambaye tulikuwa naye katika hilo kundi lililokuwa hapo Mwenge. Basi nikaendelea kufanya mazoezi pale katika hilo kundi la hapo Tabata Segerea. Ikafika kipindi yule msanii akaona afungue group lake la WhatsApp. Tukafungua group la WhatsApp, akawa amefungua group la sisi members wake, lakini pia akafungua group la hawa mafans. Basi na mimi kwa sababu nilikuwa nina uongozi katika kundi lake, akawa ameniadi katika magrupu yote mawili. Lakini katika hilo group la mafansi kulikuwa kuna kijana mmoja anaitwa Afidhi Abdu. Sikumfuatilia sana kwa sababu alikuwa anaandika sana, anaposti posti sana vitu kuhusiana na siasa nini, sikumfuatilia kwa sababu nikaona hili ni group tu la mafans. Basi zikapita siku mbili tatu, nikapigiwa simu, lakini namba hii nilipoitazama ilikuwa ni namba ngeni. Nikapokea, uzuri yule mtu akajitambulisha, ni mtu ambaye ndo namfahamu, alikuwa anaitwa Afizi, naye tupo naye katika kundi ambao niko nalo ile mara kwanza la pale Mwenge. Basi tukasalimiana tu vizuri, akawa ameniomba namba ya mtu mmoja naye tuko naye katika hilo kundi, nikampatia hiyo namba. Basi zikapita siku chache, yule kaka akawa amenipigia tena, akaniambia Malaika, kuna watu wana movie yao wanashuti maeneo ya hapa Tabata, hao watu wametoka Kenya, una muda uweze kushuti, maana nilikuwa natafuta mdada ambaye anaweza kuchamba. Na mimi kweli katika vipande hivyo niko vizuri. Basi nikamwambia mimi naumwa, kwa hiyo sitoweza kuja huko, ndo maana hata leo sijaweza kwenda mazoezini. Basi akakata simu. Muda huo yupo asubuhi aliponipigia. Akakaa kidogo akanipigia, ilikuwa mida ya saa 10. Akanipigia, Malaika, nikamwambia unasemaje? Akaniambia bwana, wale watu ambao nilikwambia wana movie yao kutoka Kenya wameshafika, wako hapa nchini, lakini wako kwenye hoteli. Sasa leo wana kikao na wasanii wote ambao watashiriki katika hiyo kazi yao, ningeomba na wewe uje ili wakuone muonekano wako nini nini, kama utakuwa vizuri wakikuridhia uweze kushiriki katika hiyo movie yao. Alafu ni watu ambao wana hela, kwa hiyo utataja kiwango unachotaka wewe. Sasa mimi niliposikia habari ya hela tena, tunajua tena hela hii. Basi nikasahau kama mimi naumwa, nikamwambia sawa tutaonana. Akaniambia tutaonana pale maeneo ya Shekilango mida ya saa 12 yeye atanipitia pale. Basi muda huo ulipofika mimi nikawa najiandaa, akanipigia tena, Malaika vipi? Nikamwambia mimi ndo najiandaa, lakini ndani kwangu nikawa niko mzito sana. Hata baba nilivomwaga akawa ameshangaa, akasema mbona wewe hujawahi kutokaga usiku? Akasema lakini sawa, Mungu akutangulie. Ile natoka nje tena nakutana na kakangu alikuwa amerudi na mboga. Akaniambia unaenda wapi? Mimi nimeleta mboga ili tupike. Nikamwambia naenda kwenye kikao cha wasanii. Tulikuwa tumeenda kwenye kikao cha naenda kwenye kikao cha wasanii, kwa hiyo akawa ameona tu aniache kwa sababu mambo yangu ya usanii, lakini na yeye akawa ameguna akasema Mungu akutangulie. Sasa moyoni nikawa najiuliza, kwa nini kila mtu leo ananiambia habari hizo? Kwa hiyo nikafika pale getini nikawa nimesimama sana, kitu kinaniambia ndani nisiende, lakini mimi sikujua kumbe ile hali ya mimi miguu kuhisi kutetemeka nini nini, kumbe kwa kuna kitu kibaya ambacho naenda kukutana nacho mbele. Lakini nikawaza kwa sababu kuna hela nini na watu tunafanya tunavyofanya ili tupate pesa. Basi mimi nikasema potelea pote, nikasema ngoja tu niende, Mungu nitangulie huko ninapoenda. Nikatoka nikapanda bajaji mpaka Ubungo. Nilipofika Ubungo pale, nikachukua bodaboda ikanipeleka mpaka hapo Shekilango. Nikakaa sana mpaka naona inafika saa 1. Nikampigia Hafizi, nikamwambia Hafizi uko wapi? Mimi si unajua naumwa, unaniweka mpaka sasa hivi vipi? Akasema Malaika nakuja, tuko hapa maeneo ya Riverside au upande bodaboda uje Riverside. Nikamwambia mimi siwezi kuja huko, kama hamtaki mimi naondoka, si unajua naumwa. Akasema basi sawa, ngoja nikupitie ili wewe tukupeleke kwanza. Basi nikakaa kidogo, muda huo kabla hajaja akawa amepokea rafiki yake. Yule rafiki yake alikuwa ana lafuzi kama ya kitangatanga hivi, pemba pemba hivi. Akaniambia Malaika usijali tunakuja, sijui na nini, sawa. Nikawasubiri. Kweli wakanipigia simu huyo rafiki yake, sikumsikia tena Hafizi. Na mimi sikutaka kuhoji sana, nikasema labda Hafizi atakuwa anaendesha gari. Basi yule rafiki yake akaniambia vuka upande wa pili, nikavuka, akaniambia utakuta na gari hapo aina ya Range. Kweli navuka nikakuta Range nyeusi. Sasa baada ya kuiona ile gari, moyo wangu ukaendelea tena kusita. Ile nataka niukaribie niushike ule mlango wa ile gari nifungue, kitu kikawa kinaniambia usipande hiyo gari. Kwa hiyo mimi nikawa nimebaki tu nimeganda. Yule kaka akaniuliza Malaika vipi? Mbona upandi? Nikamwambia hamna, yani sijisikii amani kupanda hii gari. Akamwambia kwani kuna kitu chochote kibaya ulishawahi kufanyiwa? Nikamwambia hamna, lakini dunia sasa imeisha. Unaweza kuwa umemsikia Hafizi anaongea na mimi na wewe ukawa kama umemuovertake fulani. Basi yule kaka, basi na mimi nikawa nimeshika simu yangu nimpigie Hafizi, lakini kitu nilichoambiwa kwenye simu, namba ninayopiga haipatikani. Lakini yule kaka naye kule ndani ya gari akawa amenyanyua simu yake. Ikapiga, nikawa tu nimesikia sauti ikisema, akamwambia yeye, nani Hafizi, mbona Malaika hataki kupanda kwenye gari? Ndio nikasikia tu sauti ikisema Malaika panda. Basi mimi sikutaka tena kuangalia tena chochote, nikapanda, nikawa naliangalia angalia ile gari, nikaona tu liko vizuri, nikaingia ndani ya gari. Lakini baada ya kuingia kwenye gari, bado nafsi ile ikawa inaendelea kuhukumu, yani nahukumiwa huko ndani kwa nini nimepanda. Yule kaka akaanza kuniuliza, kwani ushakutana na kitu kibaya? Mbona uko unasita kupanda gari? Nikamwambia hapana, lakini dunia ya sasa imeisha. Nikawa najisikia tu kuongea hayo maneno. Basi yule kaka akaniambia ngoja nikupitishe njia ambayo wewe utakuwa unaona watu wapi kwa sababu wewe ni muoga. Lakini sasa yule kaka alikuwa ameshika barakoa, alikuwa anataka kuvaa, lakini akawa ameniangalia, akarudisha. Kaendelea tukawa tunaenda, akawa anaona tu yale maduka Hussein Pamba Kali sijui nini nini, akaanza kuniuliza unaitwa nani? Nikamtajia jina langu. Akaniuliza una miaka mingapi? Kipindi hicho nilikuwa na miaka 22. Nikamwambia nina miaka 22. Wewe kabila gani? Nikamtajia, nikamwambia mimi ni Mpare. Akamwambia mimi ni mtu wa Tanga. Unajua watu wa Tanga Wasambaa na Wapare ni kama mtu na binamu yake. Hata kama mtu anataka kufanyia kitu kibaya hawezi kukufanyia tena. Sikutaka kujua yule kaka kwa nini anamaanisha nini kusema yale maneno. Basi tukawa tunaendelea, mimi machozi tu yananitoka na yafuta. Yule kaka akaniuliza, mbona unalia? Nikamwambia hamna, si unajua mimi naumwa, kwa hiyo najisikia vibaya. Basi tukaendelea na safari. Yule kaka akaniambia, unajua Malaika, mimi nimekupenda sana, lakini naogopa nikikutongoza utaenda kumwambia Hafizi. Nikamwambia ndio nitamwambia. Yaani alafu mimi ni mtu fulani, yani sipendagi kujishusha kitu hata kama sijai kwenda, sijai kukifanya, huwaga napenda kujiproud nionekane nimefanya. Kwa ananiuliza unaijua sijui klabu gani, sijui nini? Nikamwambia hapana, mimi sio mtu wa klabu, mimi ni mtu wa kanisani, kanisani sana. Basi tukaendelea kidogo, nikawa yale magari tena maduka siyaoni. Tukawa napita tu sehemu nakuta huku ndani barabara, huku pembeni manyumba, yale manyumba yana namba namba. Sasa tukawa tunaenda, akaniuliza hii sehemu unaijua? Nikamwambia hapana sijui, lakini imekaa kama Masaki Masaki hivi. Akanambia huko sio Masaki, lakini ndo sehemu hizo hizo za watu wakubwa. Tukawa tunaenda mbele, akaambia unapaona pale, ile ni hoteli pale wanakujaga watu wakubwa wanafanya mikutano yao. Nikamwambia sawa. Basi tukaenda tena mbele kidogo, akanambia unaona pale, ile pale ni guest. Sasa nikashtuka katika moyo wangu. Nikasema Mungu wangu, nikawa nasema ndani ya moyo. Nikasema huyu kaka nikimtazama alivyo mnene, alafu na mimi mwili wangu ulivyo mdogo, tena ananiambia habari za guest. Kwa ina maana anaenda kunipeleka guest. Kwa hiyo nikaanza sasa kuanzia pale, nikaanza sasa kukaa makini, attention, nikaanza kuogopa, hofu ikawa kubwa sana ndani yangu. Basi nikamwambia sawa. Tukaendesha kidogo, akasimamisha gari. Akamwambia nikwambie kitu mdogo wangu, nikamwambia niambie. Usikubali mtu yoyote akakushusha eneo hili. Nikamwambia kwa nini? Akasema hili ni eneo baya sana.
Yaani ukishushwa hapo huwezi kuwa salama. Nikamwambia basi kama ni eneo baya tuondoke. Tukatembea na gari kidogo. Tulivyotembea kidogo na gari, akanambia umeona pale ile ni nembo ya Freemason, nyumba fulani ilikuwa yani haiwaki taa. Lakini ile geti ni geti fulani la ajabu na kama ile ishara ya mapanga afu kuna fuvu, yani vitu vya ajabu ajabu. Nikawa naogopa sana, nikamwambia basi tuondoke kama ile eneo ni baya. Tukaendea mbele kidogo, akamwambia sikiza nikwambie mdogo wangu, hakuna cha kikao cha movie, hakuna cha yeye kushuti movie, geti hilo hapo liko open, unaenda kutolewa kafara. Kwa kweli nilichoka, nilishiwa nguvu, tumbo lilikuwa linauma, yani kama nasikia ile hali ya wamama. Nikaanza kuomba dua moyoni, nikasema Mungu, ni nini tena hichi? Basi nikawa tena sina cha kufanya, nikamwambia sawa, kwa nikawa nimegusa kitasa cha mlango wa gari nataka kushuka. Akaniambia a, usishuke, mimi sitoenda kutoa kafara, nitakusamea, lakini hilo geti umeliona? Nikageuka nikalitazama, kwa kweli ile geti linatisha. Nikanambia Mungu, nini hichi nakutana nacho katika maisha yangu? Nimekosea wapi? Naomba unisamee Mungu wangu. Yule kaka akasema, sasa masharti ya hapa nitakupitisha mageti 7. Nitasema hakuna mtu. Lakini akaniambia kabla hapo akaniambia, lakini wewe jua kwanza una watu wabaya ambao wamekuzunguka katika maisha yako, yani una marafiki wabaya sana. Akamwambia ukirudi nyumbani kama utatoka salama, akalisisitiza hilo neno, kama utatoka salama siku ya leo, ukikaa nyumbani ukatuliza akili yako, utajua mbaya wako ni nani. Mimi nikamuuliza ni huyo Hafizi? Akamwambia a, sijui, lakini utaona mabadiliko yote ambayo utakayoona katika mwili wangu, wewe usishangae. Akaniambia usipande gari la mtu yoyote ambaye unamjua wewe, kabla hujapanda hii gari yangu kuna kitu kilikwambia usipande. Uongo ukweli? Sasa pale ndo nikazidi kushangaa na kushtuka. Sasa hiyo hiyo nikawa nimeachia haja ndogo na niko tayari nishajiachia na haja kubwa kwa sababu ya hofu. Yule kaka meno akaanza kumshuka. Akaniambia laza kiti cha gari. Nikawa nimekiminya hivi, nikawa nimeshuka kama nimeegemea fulani hivi. Basi yule kaka akawa amekunja vidole vyake design hii, amevikunja sasa, alivyovikunja sasa kuna miale ya moto ikawa inatoka katika vile vidole. Akawa sijui anaongea maneno gani, huko kuna kelele fulani kama yani sijui ni mgurumo gani. Yule kaka vile alivyokuwa akifanya, masikio yake yanaumbika yanakuwa makubwa, yani sijui popo si popo yalivyo, yani akawa nini ni shetani, nywele zikaanza kumtoka, meno ya chini yakapanda na macho yake akawa yamebadilika. Nikawa najiuliza hivi vitu naviona niko vizuri ama ni movie? Yani vitu ambavyo tunaviona katika masinema. Nikaanza kulia, nikamwambia Mungu, kumbuka sadaka yangu, mimi nilikuwa naimba madhabahuni kwako. Natoka nyumbani sina nauli, najidai ni mwana mazoezi nakimbia, kumbe sina nauli, ili mradi tu niwahi asubuhi nikajikabidhi niimbe. Ina maana kukuimbia kwangu ni bure, sitaki kufa kifo cha aibu. Kumbuka sadaka za mama yangu. Machozi yakiwa yananitoka, naomba dua hadi naomba kwa kichwa, labda yule mtu asiniangalie. Akaniambia sawa, akanionyesha kichupa hivi, akaniambia hii ni nusu kaputi. Tangu uingie katika hili gari nikopo nikupulizie ulale, yani ukija kuzinduka unajikuta tu huko eneo la tukio. Akaambia kwa sababu ulikuwa ni mtu ambaye umetulia nikakuacha, lakini nikuangalia ni binti mdogo na aliye nikutanisha na wewe alisema wewe ni binti fulani malaya. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa najiuliza kama huyu binti ni malaya, mbona hata klabu hazijui? Alivyo alikuwa kawaida kipindi hicho ngopo na nyoa. Yuko tu kawaida, una lipstick, una wanja. Nikasema hapa kuna namna. Pia akaniambia na akaniuliza wewe unasali kanisa gani? Nikamtajia, akamwambia huyo Mungu unayemwabudu, muabudu, sisi huwaga hatusamei watu. Yaani kuna mtu sasa hivi anakuombea, ndio maana mimi nasikia roho ya naniliu ya kukuonea huruma. Huwaga sisi hatuoneagi mtu huruma, na yote anayesamee mtu adhabu yake inakuwa ni kifo. Kwa hiyo kama mimi na yeye tutatoka salama, mshukuru sana Mungu na uendelee kumwabudu Mungu. Basi sawa, yule kaka akaniambia hakikisha unafunga macho na nitakupitisha mageti 7, nitasema sina mtu. Tukapita geti la kwanza, akawa kama ana kisimu fulani hivi anawasiliana na mtu, anakiminya. Tukifika hilo geti husika, akapita geti la pili, sina mtu. Geti la tatu sasa nikawa nimefungua macho kwa ajili ya uoga. Akawa mwenzake yule akawa nimemsikia anaambia, wewe unatuambiaje hauna mtu wakati tunaona una mtu? Sasa yule kaka akawa nikishika hivi ananiparua na makucha yake, maana alishakuwa kiumbe cha ajabu. Akaambia kwa nini unafungua macho, unataka tufe? Fanya hichi ninachokuambia ili tutoke salama. Kweli nikawa nimefunga macho. Kwa hiyo akanihamisha, akaniambia lalia tumbo ili hata kama ukifungua macho usionekane. Basi mimi nilipo vile naenda geti la 4, la 5, la 6, ikapigwa tena simu. Akamwambia kwa nini unatuambia huna mtu wakati tunamuona yuko mtu? Ndio yule kaka itabidi asimu. Akamwambia bwana, mimi huyu nilombeba kumbe ni ndugu yangu katika mahojiano, ni ndugu yangu, kwa hiyo nimeona nimsamee. Kwa yule mwenzake akamwambia hivi, oh basi kama unataka tumsamee, mlete basi afanye mapenzi kinyume na maumbile na mbwa. Ni pale niliposikia yale maneno nikapata nguvu ya ajabu.
Nikamwambia hapana, kuliko nifanyiwe kitendo ambacho hata mnyama hawezi kufanya au hajawahi kufanya. Nikamwambia ni bora unirudishe geti la kwanza nikatolewe kafara. Yule kaka akaniangalia akasema, bwana, kama mtu tumeamua kumsamee, tumsamee, ya nini tumuumize? Basi tukawa tunaendelea na safari hivyo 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 hivyo. Sasa kidogo kufika mbele, kwa sababu mimi singopo tayari nimeshaona wale, kumbe wanaona kupitia macho nini. Basi tulipofika kule tukaona watu wakawa wamekuja wamevaa majoho meusi yana msalaba mwekundu, wakapasua vioo vya gari wakamchomoa yule mwenzao, na mimi mlango ukafunguliwa nikachomolewa, nikawa nimeshikwa na watu wawili huku na huku. Sasa yule kaka akawa anasema mwacheni jamani, huyu ni ndugu yangu, mimi nalia. Maana wale watu walikuja na wako wanafanana yule yule mtu wa mwanzo jinsi walivyo, mashetani si mashetani, yani ni watu wa kutisha, yani ni vitu ambavyo sitakuja kusahau katika maisha yangu. Basi yule kaka akawa ananivuta mimi, nilikuwa nimevaa blouse fulani nilikopo ndefu. Yule kaka akawa amenivuta hivi. Ile anavyonivuta huku inaendelea kuchanika kwa sababu wale si wananivuta, wakatoa panga wakamkata yule mwenzao mkono. Kwa hiyo kile kiganja cha yule kaka cha mkono kikawa kinainia kwenye mkono wangu, mimi mwenyewe naogopa. Wakakitoa na kwambia, wakawa wananiburuza yule kaka. Sasa sijajua kule kama alikufa au nini, maana kuna mmoja akawa amemrudia anashughulikia naye, mimi nikawa naburuzwa. Tukafika sehemu kuna geti, nyumba hiyo. Sasa hiyo geti kuna mama kule ana asili ya watu weupe hawa kama wazungu, lakini alikuwa anaongea Kifaransa kwa lugha niliyoitambua. Sikuelewa alikuwa anaongea nini, lakini kama wanabishana. Wale waliokuwepo nje wanataka mimi niingie ndani, wale wa ndani kule wanasema hapana. Sasa kuna mtu ambaye alikuwa anatafsiri. Anasema mama anasema huyu binti anaonekana mdogo, sisi tunadili na watu malaya, mbona huyu anaonekana kama sio muuni? Sasa nikawa naomba Mungu aendelee kunisaidia, aendelee kubishana hivyo. Hapana bosi, sijui nini na nini, tumepoteza hela nyingi, kwa nini tufanye hivi vitu? Akasema hapana, huyu mtu mimi sitaki, mrudisheni. Vile katika kubishana bishana wale watu wakawa wameniachia, na mimi pale pale nikapata upenyo, nikasema ngoja nikimbie. Nakimbia nakimbia, nikawa nimeona bajaji kwa mbali, nikapiga sauti. Sasa unajua niko katika uoga. Nikaita bajaji. Ile bajaji ikawa imepita, ina maana ikawa hajanisikia. Nikawa nakimbia nalia, nikamwambia Mungu nisaidie. Kweli mimi nakufa kifo cha aibu, hata mwili wangu hautaonekana kama yule maneno yule kaka alivyokuwa ananiambia, ni ukishachinjwa huku nyama yako inaliwa, ndugu yako hatakuona. Si unaona watu wanapotea kimazingira nini, wanakuwa wanachukuliwa na vitu kama hivyo. Basi ile bajaji kidogo ikarudi, nikamwona mbaba alikuwa amevaa kanzu, sababu kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha mfungo, Waislamu walikuwa wamefunga mwezi Ramadhani. Yule baba akawa amerudi hivi nyuma. Alivyorudi yule baba nikaona tu amefanya he, akaondoa bajaji. Nikasema kwa nini huyu baba ameondoa bajaji? Ndio kugeuka hivi nyuma na wakuta wale mashetani wamekuja sasa wamejifunga hivi mikono. Akamwambia unadhani unaweza ukatukimbia? Pale pale nikawa nimepigwa na kitu kizito. Sikujua tena kilichoendelea, lakini nilipokuja kuzinduka nikajikuta tuko kwenye chumba, tuko watu wengi, wadada wengi, mabinti, wengine wamevaa nguo za ajabu, wengine watu wamevaa nguo za heshima, watu wanalia. Sasa nikamuuliza mtu wa pembeni yangu, nikamuuliza kwani huku tuko wapi? Akasema mwenzangu hatujui, mimi nilikuwa tumepanda kwenye gari, ghafla nikapatwa na usingizi na najikuta huku, ila nao wauliza wanakuambia watu wanachukuliwa, tunachosikia si ni yowe. Nikauliza hao watu wamevaaje? Akaniambia watu wamevaa majoho meusi na msalaba mwekundu. Nilivyojua la, kumbe bado sijapona mikononi mwa shetani. Nikazidi kuogopa. Sasa nikiangalia pembeni huko kuna binti. Yeye alia, amekaa tu, lakini macho yake yamesha, yani ni mtu ambaye amelia sana sana, hisi kama machozi yakawa. Nikamuuliza vipi, mbona ulia? Akamwambia mimi nishalia sana, nimemwachia Mungu. Ila akawa ametoa peni, akaniandikia namba, akamwambia hii namba ya mama yangu. Kama wewe ukitatoka salama, wapigie wazazi wangu. Sasa moyoni nikajiuliza nitawapigia nitajua huku ni wapi. Nikakubali tu, akaniandikia. Basi na mimi nikaandika namba yangu mkononi kwake, nikamwambia napokaa nini hivyo. Basi kidogo akawa amekuja kuchukuliwa binti mwingine. Yaani tunachosikia ni yowe. Tushasikia ile yowe, hatujui nini tena kinaendelea. Basi hivyo hivyo wakawa watu wanakuja wanachukuliwa, ikafika zamu yangu. Nikaja nikachukuliwa mimi sasa, mimi nalia, naogopa vile, yani ukubali kwenda usikubali kwenda, wao wanakuburuza. Yaani wale watu ni mashetani, nikasema hivi ni viumbe gani havina hata huruma, yani ni watu ambao hawana mioyo nahisi. Basi naburuzwa vile, naburuzika hadi vidole vyangu naumia, maana kule ndani kuna sakafu. Kidogo nikafikishwa sehemu, nikaona kuna korido ndefu, watu wamekaa katika mistari miwili lakini wanaangaliana. Na hao watu wote wamevaa hayo majoho meusi alafu yana msalaba mwekundu. Wale watu wakawa wameinamisha vichwa vyao na yale majoho yao na kitu kama kofia hivi limewafunika hadi kichwa, wameinama chini. Hivyo hivyo wana mikucha minini, yani ni wanyama hawajulikani ni wanyama gani. Sasa kule mbele nikamuona kuna mbaba naye amevaa nguo nyeupe lakini zina hiyo nani msalaba mwekundu. Ameshika panga. Nikiangalia kule mbele kuna nyoka wako huko juu, minyoka mikubwa. Alafu nikiangalia pale mbele nahisi kuna sehemu mtu ndo unaweka kichwa, wana sijui ndo wanakukata sijui nini wanajua wenyewe wanachokifanya. Nikaangalia ile panga la yule baba lina damu. Nikamwambia Mungu, kweli leo unaniacha mimi nife? Kumbuka sadaka zangu, Mungu nimekutolea fungu la 10.
Sitaki kufa kifo cha aibu. Kama nikutumikia nitakutumikia. Basi kama mimi sadaka zangu hazina nguvu, kumbuka sadaka za mama yangu, anasafisha madhabahu yako. Basi nikaendelea hivyo hivyo kuomba. Yule baba akawa anaambia wale watu, kama mnamtambua mtu huyu, akasema nyanyueni vichwa vyenu mumtazame mtu huyu. Kama mnamjua mtaonyesha ishara, na kama mumjui ishara yetu mnaijua kufanya. Basi wale watu wote wakawa wamenitazama hivi na mimi wamenyanyua kichwa hivi niwaangalie. Wale watu wakatikisa vichwa hivi kana kwamba wanijui. Akamwambia basi msogezeni hata mbele. Sasa yule baba anaongea hajageuza sura. Nimefika pale mbele, wale wakaongea maneno yao, sikuyajua ni lugha gani hizo, wakaniachia. Yule baba alivyoniona, yule ambaye ndo alikuwa na hilo panga, alivyoniona, huwezi amini, alipatwa na mtetemeko wa ajabu. Akatupa ule upanga wake huko chini, akaanza kusema mtoeni hao watu. Akawa anataja jina la mchungaji wangu, sitaki kumtaja. Akasema hao watu wanaosali kwa mtu fulani hao wananiunguza, mtoeni, mtoeni. Sasa wale wengine wakawa wanasema hapana mkuu, tumepoteza 2 milioni kwa ajili ya kutafuta damu yake. Hivi ni vitu gani? Sijui ni basi kama vipi wewe unaogopa, acha sisi tumnanili tumalize. Akamwambia hapana, tunashindana na nguvu kubwa, huyu mtu anajulikana hadi kuzimu anamjua. Mtoeni. Yule baba akawa anaficha macho yake. Basi na mimi pale pale ndo nikapata bichu. Nikawa naomba, akasema asante Mungu, kwa jina Yesu aungue kabisa. Asante Mungu. Na mimi nikawa namtaja mchungaji wangu, nikakumbuka na maneno yake anayosema yeye anajulikana hadi kuzimu nini hivyo. Basi kidogo nikajikuta nimenusishwa sijui madawa gani, nikajikuta tu nimepoteza fahamu. Na kuja kufungua fahamu nakutana na watu wamenaniliwa, wamenizunguka. Sasa ni usiku, sijui ilikuwa ni saa 9 ile, sijajua. Nikakutana na dada hao wanaojiuza wamesimama pale. Wakawa wananishangaa, vipi? Sisi tumeona tu bajaji imekusukuma umeanguka hapa, yani umekaa sana, ni mpaka sasa hivi ndo tunakuona unazinduka. Kimekuta nini? Lakini mbona tulikuangalia kama umejichafua na haja kubwa, wamekufanyia vitu vya ajabu. Ndio nikaanza sasa pale kuweuka, maana naogopa hata wale wadada wenyewe naogopa, nikawa nimeuka, nimekutana na Freemason, sijui kitu gani, yani nikawa nimeuka. Wale mmoja sasa akawa ameenda kuita polisi, ndio mimi nikawa naambia hawa watu wanadili na malaya, hata nyinyi mnafanya hizi kazi, muwe makini. Wale wadada wakaogopa, wengine wakaanza kutawanyika. Mmoja ndio yeye akawa amesimamia mpaka polisi akaja, polisi akamwambia tawanyikeni na nyie. Wakawa wameondoka wale wadada, mimi nikaenda polisi, bado naweuka, unaitwa nani, naweuka. Ndio yule polisi akawa ameninasa kofi. Baada ya kunasa kofi kidogo ndo nikawa nimetulia, lakini bado ile hali yani ya kuogopa, yani najiogopa hata yule polisi nikawa simuamini, naona kama ndo wale wale vile vitu nilivyoviona. Basi yule polisi akawa sijui ndo amemuita nesi, nikawa nimechomwa sindano. Baada ya kuchomwa ile sindano nikajikuta nimepotelea usingizini. Asubuhi pamekucha, nikaona pamekucha sasa. Akawa ananihoji unakaa wapi, nikaweza nakaa Changanyikeni. Wakampigia mamangu simu, akamwambia mama tunaye binti yake na sasa tunakuja naye nyumbani, tumkute basi nyumbani. Mama akasema sawa. Yule polisi akawa amepanda na mimi kwenye bajaji, tukafika mpaka kwetu, tukamuelezea mama ilivyokuwa, nini mwanangu umekuta nini. Sasa kumbe mama usiku ule wa jana ambao mimi ndo ningeenda kupata hilo tukio, anasema mimi nilikuwa madhabahuni kama kawaida yangu huwa naandaa ibada, nikawa nalia pale madhabahuni, Mungu anaombea watoto wake. Akawa pale madhabahuni akasema, akawa amepata usingizi ghafla. Amepata usingizi ghafla, akaona kuna binti anakimbia makamu ya kwangu mimi, lakini sio sura yangu. Akaimba mama nisaidie, mama nisaidie. Hivyo mama akapotezea, lakini akashtuka. Akamwambia kumbe ulikuwa ni wewe mwanangu. Mama akalia akanikumbatia, basi nikaingia ndani, lakini nikiingia bado nasikia ile hali ya kuchanganyikiwa, najiogopa, nguo zangu naziogopa, yani nikifunga hivi naona wale watu wale matukio, nikawa nimechanganyikiwa. Nikaa siku mbili tatu nimetulia, nikasema ngoja niende kwenye kundi lile la kwanza pale Mwenge. Nikaenda basi nikakutana na yule kiongozi nikamueleza, akamwambia mnaona madhara haya, mnaitwa na watu katika movie, mnatakiwa mnatushirikisha sisi ili kama lolote linatokea sisi tunakuwa tunawasaidia. Basi yule kiongozi nikamwambia una namba yule mtu, akasema yeye, kwa sababu mimi wale simu yangu pia walichukua yule kaka, akawa amevunja sijui kupoteza ushahidi gani. Basi kiongozi akanipa namba yule, nikawa nimepiga simu, nikamwambia Hafiz, mimi Malaika. Akawa kama ameshtuka, Malaika. Nikamwambia unashtuka nini? Unajua ulichokifanya. Nimefanya nini? Nikamwambia nisikize na maswali yangu nataka nikuulize. Nikamwambia Hafiz, mimi nishaikuwa na mazoea na wewe mabaya? Hapana. Nishaikula kitu chochote cha kwako? Hapana. Nishaikutukania hata mama yako? Akamwambia hapana. Nikamwambia sasa kwa nini ulitaka kuidhulumu nafsi yangu? Anajidai kama haelewi. Oh, mimi mbona niko mkoani sikuelewi Malaika unachoongea. Nikamwambia unielewi unachonielewa. Unielewi ninachokiongea unakielewa vizuri. Wewe kunipigia simu kama kuna mambo ya movie. Hamna, kwani nilitumia namba hii? Nikamwambia hujatumia namba hii, lakini sauti yako ilikuwa ni. Nikamwambia Hafiz, kama Mungu wangu aishivyo, popote ulipo, na naomba sana Mungu nikutane na wewe. Nitakapokutana na wewe ama zangu ama zako.
Basi kiongozi, watu wakawa wanalia, wakaanza kusema hata mimi alinipigia sijui nini, afu ni mtu ambaye asemi anapokaa. Uzuri nikaa wanamtafuta katika peji zake za Facebook. Yule kaka kwa kweli alifuta picha zake zote, na mimi nikaomba niingie katika akaunti yangu labda nitakuta, maana alikuwa na rafiki yangu pia. Nikakuta ameshani block. Au mtu akikublock simuoni chochote, unatafuta jina umuoni. Nikasema basi kumbe huyu ni michezo yake. Basi nikarudi nyumbani, nikakaa siku mbili tatu, nikasema nikaenda polisi kikuu pale Utawala, kwa sababu ndo ni maeneo ya nyumbani, nikaeleza, lakini polisi wakawa wanasema haya ni mambo kama ya uchawi, hatuamini, lakini kama huyu mtu unamjua, sisi tutakupa ushirikiano, tuambie anapokaa twende wote. Nikamwambia mimi sipajui. Akaniambia basi tunakuandikia RB, popote utakapomuona unamnasa. Nikamwambia sawa. Nikarudi nyumbani, ikapita siku mbili tatu. Sasa siku nilikuwa natoka, nikakutana tena na gari aina ya Range. Nikitembea ile gari inatembea, nikisimama na ile gari inasimama. Sasa mimi nikaa naogopa, nikasema labda itakuwa ni wale watu, kumbe ni magari bwana yanafanana, lakini mimi akili yangu ikapelekea kule. Basi tangia hapo nikarudi nakimbia, nimevua shati, nakumbuka yale matukio, yani nikitembea naona yale matukio, yale watu mapanga, yale majoka, nakimbia nalia mtaani, watu wananishangaa, kimekupata nini malaika nini hivyo. Wamenirudisha nyumbani, itabidi wampigie mamangu, nikajifungia chumbani, sitaki kuona hata mwanga, natetemeka, ninaogopa, sitaki kula chochote. Mama analia, anagonga mlango, itabidi aite watu wakabomoa ule mlango, akanihamisha akanipeleka kwa mdogo wake, nikawa nakaa huko bado hivyo hivyo. Unaitwa nani? Sielewi hata jina. Nimekutana na Freemason, nimepitia mageti 7 kwa hospitali, nimeharibika kisaikolojia. Basi ndo mama mdogo akasema huyu tumtafutie watu wa psychology, maana wamcancel akili yake imevurugia kwa kile mambo aliona. Basi wale watu wakawa wananioji nini hivyo hivyo, wakawa wananiambia kidogo, nikaanza kupungua. Akamwambia basi usiwahadisie watu ili tukio, sababu unavyohadisia naona ndio unavyochanganyikiwa kweli. Nikawa kweli nikijaribu mtu kuwaeleza wanipeleke basi kule, nikaona ile hali ya kuchanganyikiwa inarudi tena. Kwa hiyo akaniambia liache hilo la kuhadisia watu. Kweli ikapita miaka mingi, namshukuru Mungu, nikarudi tena kwa Mungu kuimba, kwa sababu mchungaji aliniambia hichi kitu kilichotokea ulikopo ufe, lakini kwa sababu Mungu alitaka akuokoe kupitia zile sadaka zako. Kwa hiyo wewe umejiingiza katika mambo ya masanaa, ikafika kipindi ukawa umemsahau Mungu. Sasa Mungu huyu huyu ndo alikuponya. Nilikuwa naumwa akanikumbushia, akasema mchungaji ameajuaje sijamwambia? Nikaona kweli mchungaji wangu ana roho ya Mungu. Akamwambia kwa unachotakiwa kufanya kweli kile ni kipaji Mungu kaeka, lakini usimsahau Mungu. Jumapili ni siku ya Mungu, unaenda. Nikamwambia sawa basi, nikawa nimerudi kwenye kwaya, nikawa naendelea na maisha mengine. Basi mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu aliniokoa, na pia ninapenda kuwaasa wasichana wenzangu, mabinti wenzangu, wawe makini sana, kwa sababu dunia, yani karne ya sasa imeharibika, mambo mabaya ni mengi. Msipende lifts kwa sababu watu wanapenda wanaume. Kisha muona mwanaume ana gari anajua huyu ndio kila kitu umemaliza. Hebu imagine kama mimi tu, yule ni mtu ananifahamu, alitaka kuniangamiza. Sembuse wewe ambaye unaomba lift, usiombe, usitamani cha mtu, kwa hivyo ulivyo. Tena sio kwa wasichana tu, hata kwa wavulana, kwa sababu yako matukio tunasikia wanaume wanafanyiwa hivi, wanafanyiwa hivi. Kwa hiyo kama una uwezo wa kumuomba Mungu, muombe unapopata nafasi. Mimi ndio hicho maneno yangu kwa Watanzania wote ambao wananisikia, ambao wananitazama. Namshukuru sana Mungu amenikomboa mikononi mwa shetani. Asanteni sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.